Neno lake Yesu, neno lina uzima. Pigia Yesu makofi mazuri. Neno lake Baba, neno lina uzima. Oh, neno nalipenda, neno lenye uzima. Oh, neno nalipenda, neno lina uzima. Neno nalipenda, neno lina uzima. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Neno nalipenda, neno lina uzima. Shangilia Yesu kwa vigelegele.
One, two, one, two, one, two. Hallelujah. Neno nalipenda neno lenye uzima. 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 Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neno lina uzima.
Amina.
Naomba mama mchungaji aje atuombee tafadhali.
Amina. Wacha tufunge macho tuombe kwa ajili ya neno. Asante Yesu, uishie na kutawala. Tunazidi kulinua jina lako tukisema ni asante. Asante kwa uzima uliotupa siku ya leo na kibali kuingia mahali hapa Yesu. Mtumishi wako amesimama mahali hapa kutoa neno, Roho wa Bwana. Wacha ile neno anapoenda kutoa Yesu kazungumze ndani yake, mfalme wa falme. Vaa kinywa chake na mawazo yake, mfalme wa falme. Wacha sinene la kwake bali akanene yanayotokana na kwako. Hata nasi fungua akili zetu Yesu, tukasikize neno jinsi pendavyo wewe. Roho za confusion zote tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Wacha Roho wa Bwana ukakamate kila anga zote za giza. Roho wa Bwana ukatembee mahali hapo katuongoze. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Amina.
Tumpigie makofi mama. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuketi. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya ukuu wake. Kama isingelikuwa Mungu, sijui kama ningekuwa wapi asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo na stima kidogo inaleta shida, lakini kuna watu na wanaume wa imani katika hii nyumba. Nilipowaona wameshika praise and worship, nikajua stima itarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiposema amen, hiyo ndio hiyo. Kuna watu wako na imani ya kwamba stima ilikuwa lazima irudi. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mara kwanza nilipatana na mchungaji akasema stima inakuja.
Amina.
Hello?
Amina.
Unafurahikia kwamba stima imekuja? Mimi napenda kunyenyekea asubuhi ya leo kwa sababu ya fursa hii, kwa sababu ni fursa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sio kawaida, lakini naichukulia kama fursa, na niko na mambo mengi sana ya kuongea, labda mbeleni nikipata nafasi nitaongea, lakini kwa wakati huu nataka niangalie neno. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Wale ambao wanapenda kuandika wanaweza kupatia topic ya kwamba nguvu katika kutoa, the power in giving. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The power in giving, nguvu katika kutoa. Samueli wa kwanza 1, tunaweza kuenda hadi 20. Kama kuna msomaji mzuri tafadhali, kama kuna msomaji mzuri. Yes.
Nitasoma kwa Nitasoma kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Kitabu ni Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza.
1, 2.
Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi, wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Mstari wa pili. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake moja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Mstari wa tatu. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Mstari wa 4. Hata siku ile ilipofika, Elkana alipotoa dhabihu kumpa mkwewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Mstari wa 5. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 6. Ila mwenzake humchokoza sana hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Mstari wa 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kuendea nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. Mstari wa 8. Elkana mumeo akamwambia, Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Mstari wa 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Mstari wa 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11. Akakwea akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kulikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Mstari wa 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Mstari wa 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Mstari wa 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Mstari wa 15. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Mstari wa 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu Mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Mstari wa 18, naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Mstari wa 19, akaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkwewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Elikana. Elikana alikuwa na mabibi wawili. Bibi wa kwanza jina lake alikuwa anaitwa Hana na wa pili anaitwa Penina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Penina alikuwa ameajaliwa kuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikafikia wakati ya kwamba Penina anamdharau, Penina anamchokoza kwa sababu hana watoto. Ninyi wamama nafikiri mnajua vizuri sana hali vile huwa inaendanga. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako anatumwa alafu unasema basi wafanya kuzaliwa hausikutuma tu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa huwa mtu unasikia vibaya na uchungu kwa sababu wewe mwenyewe haupendi hali iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Penina aliendelea kumchokoza Hana ya kwamba huna watoto, kwa hivyo hata haustahili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elikana alijua na akawa kila wakati wakienda kutoa dhabihu alikuwa akimpatia Hana sehemu mbili kwa sababu alikuwa anampenda sana. Halo, na si kumpenda tu, ilikuwa ni katika hali ya kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Penina yeye alikuwa na watoto, na wakati wakienda kutoa sadaka ama wakienda kutoa dhabihu, hata watoto wake pia walikuwa wanapewa ili kwenda kutoa mbele za Bwana. Lakini Hana alikuwa ni yeye peke yake, maana Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. Amen. Sijui kama kuna mtu tunaongea na yeye. Kuna mtu tunaongea na yeye. Sikia nikwambie mpendwa, kumtolea Mungu kufungua vitu ambavyo vimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Hana hakuwa na sababu ya kumtolea Mungu. Kwa sababu gani? Alikuwa hana watoto na alikuwa ni mtu ambaye anamlilia Mungu kila wakati, lakini Mungu alikuwa amefunga tumbo lake. So hata kama ni mimi ama hata kama ni wewe, sioni kama kulikuwa kuna sababu ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Hana aligundua siri katika kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati wakienda kutoa dhabihu, Penina anamchokoza. Sasa wewe, by the way, uko na sababu gani ya kumtolea Mungu? Mimi angalia, natembea na watoto wangu wananifuata nyuma, na wewe. Ikafikia wakati Hana analia. Ikafikia wakati Hana hata hali kwa sababu ya kuugua moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile kitu ambacho mimi kinanitia moyo katika Hana, Hana aligundua siri, akaenda mbele za Bwana, anaugua na kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuvunjika moyo. Halo mpendwa, kuna vitu ambavyo ukivifanya kama kumtolea Mungu, anafungua njia zako. Amen. Amen. Kama Hana angesema ya kwamba mimi sina sababu ya kumtolea Mungu, sijui kama kuna mtoto anaitwa Samuel angezaliwa. Lakini Hana aligundua siri ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kumtolea Mungu kuna baraka nyingi tu sana. Amen. Sisi Wakristo tukiambiwa kuhusu kutoa huwa tunaona kama tunasinyika. Halo, nimekuwa Muislamu for 7 years. Bwana Yesu asifiwe. 7, tena tusiseme 2 years, tuseme 7 good. Wakati kama wewe uko na kama 100,000 katika akaunti yako, sijui kama naongea na mtu hapa. Wakati kama uko na 100,000 kwa akaunti yako for example, alafu utoe shilingi 100 umpatie mtu, chukua hii utanunua soda, ama chukua hii itakusaidia. Katika Uislamu ule ambao nilikuwa ni kwamba ile akaunti yako ambayo itasoma katika kiungu ama katika kiroho ni ile 100 ambayo umepeana, si ile ambayo iko kwa akaunti yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana unapata ya kwamba hawa ndugu zetu Waislamu wanaendelea mbele kwa sababu ya kutoa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye ameona karatasi inazungushwa ya mchango ya watu kujenga msikiti, kama yuko aongea sasa ainue mkono. Tunaweza kuita watu keteni, maana ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ambaye wameona karatasi na ya mchango ya kwamba watu wanataka kujenga msikiti, ainue mkono sasa. Hii ugonjwa hii wapendwa, tumeachiwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, mtu anaweza kuunda foundation ya msikiti na mwingine akafinika, watu wawili wanajenga msikiti. Lakini tukifika wakati sisi walokole ni kwamba lazima tutoe karatasi za mchango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na si kwamba ati hatuna uwezo, uwezo tuko nao, lakini hakujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana hakuwa na sababu ya kumtolea Mungu, lakini aligundua ya kwamba ndiposa mimi nifanikiwe lazima nimtolee Mungu. Pamoja na kwamba alikuwa anadhihakiwa na Penina, yeye hakuyaona hayo. Alikuwa anaenda mbele za Mungu na kumlilia mpaka ikafikia wakati ikawa kuna bwana anaitwa Eli pale anasema ya kwamba kwani ni lini utaacha kulewa? Kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, endelea kumtolea Mungu. Amen. Endelea kumtolea Mungu. Elikana na bibi zake ama na familia yake walikuwa wanaenda kumtolea Mungu mwaka kwa mwaka, kumtolea Mungu dhabihu ya mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa Beroya hiyo tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kumtolea Mungu kunafungua vitu ambavyo Mungu amefunga. Halo? Kuna wengine wanasema, najua wanasema ashaanza basi. Ashaanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, kitu kingine ambacho tunakiona ni hapa ni kwamba matamko ya mtumishi wa Mungu, Mungu huyafuatilia sana. Halo? Wakati Hana alipokuwa anaomba, ilifikia wakati ikawa ananena tu, anaenda na huku ananena, kumbe anamuomba Mungu. Eli akasema ya kwamba utaacha kulewa lini? Akasema la hasha, bwana wangu, mimi namimina roho yangu kwa Mungu kwa sababu ya kuugua kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Eli akasema basi uendavyo Bwana akutangulie. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia pale mbele ni kwamba alipomjua mumewe, Hana alishika mimba, hakushika? Ilikuwa ni matamshi ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, msione mchungaji ana tabia ya kuketi nyuma ukafikiria hana baraka zako. Yuko na baraka zako tu sana. Bwana Yesu asifiwe. Matamko yake yanakufanya wewe unakuwa kitu cha maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie hivi wapendwa, ya kwamba tuwe watu ambao tunamlilia Mungu kila wakati. Tuwe watu ambao tunamtegemea Mungu kila wakati. Amen. Amen. Sikia. Bwana Yesu asifiwe. Hana akagundua siri. Akasema ya kwamba ijapo nadharauliwa kila wakati, sitaacha kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja? Kitu chengine ambacho tunakiona hapa ni kwamba kumuomba Mungu kwa kumaanisha. Halo? Kumuomba Mungu kwa kuamaanisha. Wakati kama tunamuomba Mungu na tunajua ya kwamba kabisa ya kwamba Mungu atatenda, basi Mungu hutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilifikia wakati Hana, watu walikuwa wanasema ya kwamba huyu mama amekuwa mlevi, kwa sababu alikuwa akienda na kuongea tu maneno, watu wakafikiria ni mlevi. Kumbe Hana alikuwa anamimina moyo wake kwake Mungu, naye Mungu akasikia hitaji la moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa mambo yake imefungwa, Bwana anaenda kuifungua jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mpendwa, wakati mwingine lazima tujihoji. Mimi wakati nilipookoka nilitamani tu sana kufika kanisani, kwa sababu niliokoka ilikuwa on Thursday. Nikatamani kufika sana kanisani. Nilipofika kanisani hiyo siku ya Jumapili, nilienda nikaona vitu ambavyo sikuwa navyo tangu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanamuomba Mungu, wanapiga magoti, watu wanamlilia Mungu, watu wanageuza nyuso zao kwa ukuta, wanamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mpaka mtu abembelezwe na worshiping chorus. Halo? Halo? Bila kuitwa itwa kidogo hata huwezi kupenya katika maombi. Angalia Hana, hakuna worshiping chorus ilipo hapa, lakini alimimina moyo wake kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaangalia kitambara hii nilikata juzi bado ni mpya, nimepiga pasi vizuri, alafu nipige magoti nichafue, haiwezekani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio sababu ambao tumeokoka muda mrefu sana, lakini bado tuko vile tulivyo mpaka sasa. Kwa sababu gani? Hatujamweka Mungu namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa wale ambao wanasema amen. Mungu awabariki tu sana. Na hii ndiyo injili mpendwa. Mchungaji, imefikia wakati hii injili ya receive, receive, I receive mpaka hakuna receive kutoka wapi? Halo? Atipokea gari. Ha? Pokea gorofa. Ni nani ameacha hiyo gari hapo kwa kona mpaka upokee? Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Siku moja nilienda kesha. Nikakesha, asubuhi yake ilikuwa Jumamosi, nikaenda kazini. Jioni nikarudi tena kanisani kwa ajili ya practice. Nilipotoka pale ilikuwa kitu kama saa 1:30. Nilipochukua kona ya kwanza, kona ya pili, naingia stage, kulikuwa kuna msako, tukakamatwa na polisi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyewe nilikuwa nimepanga ya kwamba nataka nifike nyumbani nijitayarishe nilale, maanake kesho nahudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulishikwa tu wengi sana, hata zile pingu hazikuwa zinatosha, tukafanya kufungwa tu mashati. Sasa wakati ile tunaelekezwa mahali gari wameweka, mimi nikawa ninaomba kimoyomoyo. Hawasikii, lakini nasikia tu Tunaenda kwa mahali kwa gari. Moyoni mwangu nasema, yani hivi Mungu, nimekesha kanisani kwako na nimerudi kwa ajili ya mazoezi, alafu saa hii naenda kulala Makupa police station wakati kanisa ndio ile pale. Bwana onekana. Sasa ilikuwa ni maombi ambayo inakunungunika. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Tulipofika karibu na gari, yule polisi alikuwa anakushika tu anakufungua na kurusha kwa gari, na kufungua tu na kurusha kwa gari. Ilipofika mahali kwangu akasema, afande, kwani wewe unashika mpaka wazimu? Huyu jamaa anaongea peke yake bwana. Hiyo ataenda kutuletea shida. Wewe toka, toka, toka nenda. Bwana Yesu asifiwe. Sikufichi mpendwa, sikuwa na wazimu. Nilipiga kona ya kwanza, ya pili, chui, tukaenda stage. Maombi yalinisaidia au kunisaidia? Sikia nikwambie, kama unataka Mungu akubariki lazima ubadilishe hali ya kuenda wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho hapa tunakiangalia.
Siri ya kupata ni kutoa. Halo? Najua hii huenda msinielewe. Acha nikwambie kitu. And I want to make a very strong statement ambao usiponielewa utaenda kunikulia sima jioni. Kubarikiwa hakuhitaji wokovu. Amen. Kubarikiwa kuhitaji nini? Wokovu. Kubarikiwa kuna kuhitaji kutoa. Sasa tukifika mbinguni ndio tutaanza sasa kuangaliwa ngano na mahindi ni ipi inastahili kuingia mbinguni. Lakini hapa duniani siri ya kupata ni kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Hana alimtolea Mungu, maana alijua hiyo ndio siri ya kupata. Akaendelea kumtolea Mungu panapo na masikitiko, akaendelea kumtolea Mungu panapo na kunung'unika, akaendelea kumtolea Mungu. Naye Mungu akasema ya kwamba Hana, naifungua tumbo yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata niseme hivi mpendwa, ya kwamba jioni ya leo ama asubuhi ya leo Mungu anaenda kufungua mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kufungua mambo yako jioni ya leo. Mungu anaenda kufungua milango yako asubuhi ya leo. Mungu anaenda kukuweka wewe katika sehemu kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, baada ya kwamba Hana ametoka kumtolea Mungu, walienda kufika nyumbani, akakutana ama akamjua bwanake, naye akapata mimba na mtoto akaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Hii acha niache, naona kama ni ya wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Achana nayo. Wakati mwingine wa mama lazima tuwe watiifu. Halo? Yes, wakati mwingine wa mama lazima tuwe watiifu. Maana angalia, Elikana hakulalamika. Hana hakulalamika. Na hakika kama ingekuwa ni mimi ama wewe, ungeambiwa bwana, si ungetafuta bibi mwingine maana huyu hazai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Elikana aliendelea kumpatia sehemu ya matoleo, maana alijua siri ya kupata mtoto ni kumtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes, wamama, hata wakati mwingine sikia, wakati tumekuja kwa ibada huwa tumekuja kumfanyia Mungu huduma. Tukitoka hapa kanisani kuna huduma zingine kule nyumbani lazima tuzifanye. Halo?
Hapo sasa, hapo sasa. Hapo sasa.
Brother, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hawa watu walikuwa wametoka kanisani. Ukisoma vizuri ya kwamba baada ya kwamba wametoka kanisani kumtolea Mungu, waliporudi nyumbani, Elikana alimjua mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika nyumbani waanze kuniambia hata bado niko na anointing kutoka kwa pastor. Halo?
Umegusa sana hapo.
Nataka nikwambie hivi asubuhi ya leo ya kwamba Bwana anaenda kufanya mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anaenda kukutoa mahali kwa mateso. Bwana anaenda kukutoa mahali kwa masikitiko. Sikia nikwambie, Mungu hawezi kufanya mtu akawa tasa. Katika wokovu hakuna kitu kinaitwa tasa. Alipomuumba Adamu na Hawa alisema ya kwamba enendeni mkazane na mjaze. Kwa hivyo hawezi kufanya mtu akawa tasa. Mungu hufunga tumbo la mtu, kisha yeye ndiye atakayerudi kufanya nini? Kufungua. Ndio maana kuna mtu asubuhi ya leo anaenda kufunguliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The power in giving. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi wapendwa, ya kwamba acha Tumuige Elikana na familia yake. Walikuwa ni watu ambao ijapo walikuwa wanapitia hali, lakini Bwana aliwasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi mchungaji. Kumtolea Mungu kufungua milango na baraka na vitu vyote vilivyofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kumwomba Mungu kwa kuamanisha huleta manukato mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Sikia, saa hii inafikia wakati kama ile tutakuwa tumepata kiwanja chetu cha kujenga kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa waseme sisi tutasimamisha ukuta. Halo? Wamama waseme sisi tutasimamisha paa. Vijana waseme sisi tutaweka floor. Kuna mchango hapo? Kuna mchango hapo? Sikia, Hana alienda kutoa zaka, aliporudi nyumbani akamjua mumewe. Alifanya kwa matendo. Sisi tusibaki kusema amen, alafu siku inakuja tutakwepa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme hivi ya kwamba tuache Mungu achukue nafasi yake. Amen. Tuache Mungu afanye nini? Achukue nafasi yake, kwa sababu yeye ndiye Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame. Praise and worship, kama mtapanda kidogo, sijui hata kama nimebaki na dakika ngapi. Nataka tuende mbele za Mungu, tumwambie Mungu kitu. Huenda ikawa kwa njia moja ama nyingine unapitia hali ambazo unamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda mbele za Mungu, tumwambie Mungu ya kwamba kuna hili na hili ambalo limefungika, Bwana, ninaomba ukafungue. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. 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 Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe wanitosha. Wanitosha Bwana, wanitosha Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Yesu, hakuna Yesu, hakuna Yesu. Yes. Hakuna, hakuna, hakuna kama Ishi na kutawala. Asante Yesu, ni kwa ajili ya siku ya leo. Baba, tazama umefanya jambo katika wateule wako Bwana. Tazama neno mfalme wa ajabu ambalo tumelinena mbele yako Bwana, ya kwamba Elikana na familia yake Baba walipokujia wewe Bwana haukuwaangusha. Hata asubuhi ya leo Bwana hautakuangusha. Hata asubuhi ya leo Bwana hautatuacha tukawa jinsi tulivyo. Asubuhi ya leo Bwana unaenda kufungua milango na madirisha yetu Bwana ya baraka zetu. Asubuhi ya leo Bwana unaenda kutusongesha mahali Bwana, achilia kibali chako asubuhi ya leo Bwana, jinsi ambavyo uliachilia kibali kwa Hana akampata mtoto ndiye Samueli. Bwana, kuna mtu anakuhitaji asubuhi ya leo. Nenda mfalme ukaonekane Bwana, nenda mfalme ukaonekane Jehova, nenda Baba ukatupiganie Bwana, nenda ukatuzingire na kutuzunguka mfalme wa ajabu na bawa zako e Jehova, usituache mfalme wa amani. Tenda jambo Bwana, tenda jambo Bwana, tenda jambo Bwana, tenda jambo Jehova. Asante mfalme, asante Bwana, asante Jehova, asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante ni kwa ajili ya neno lako Bwana. Kama Baba ulivyonitia katika moyo wangu na kinywa changu, hivyo ndivyo nilivyoninena kwa wateule wako Jehova. Acha basi likawe kisu likachonge, e Jehova. Baba, jinsi Elikana alivyokuwa akiishi na familia yake, Baba, katupe maisha kama hayo hayo Jehova, ili Bwana tukaweze kukutegemea na kukutumania katika kila siku ya maisha yetu, e Jehova. Baba, fungua vitu vilivyofungwa katika maisha yetu, tuweke juu Jehova, tukazidi kukuabudia wewe Jehova. Tupe neno la maombi katika maisha yetu Bwana, ili tukaweze kujongea na kusogea mbele zako Jehova, na kushukuru kwa maana e Jehova unaenda kutenda Bwana. Baba, nimeomba kama mwanadamu, nendo kajibu kama Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amina. Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, tumpigie Yesu makofi mazuri. Sijasikia makofi bado. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa.